Awali yote, ndugu mgeni rasmi, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuwezesha sisi kusimama mbele yetu hapa na kujinasibu kwamba sisi tunashughulikia watu wenye ulemavu wa akili Tanzania bara na Zanzibar kwenye sekta ya michezo. Chama cha michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar, Special Olympics Zanzibar, kimeshapeleka jumla ya wanamichezo wanane nje ya nchi kwa kushirikiana na wenzetu wa Tanzania bara. Nchi tulizoweza kushiriki ni pamoja na Marekani, Ireland, Ugiriki, Sweden, Misri, Bahrain na Afrika ya Kusini, ambako tuliwakilisha vyema na kurudi na medali mbalimbali zikiwemo za fedha na dhahabu, na hivyo kuitangaza sasa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa tunajiandaa kupeleka wanamichezo wetu wapatao 38 pamoja na makocha mkoani Mwanza, Tanzania bara mnamo Septemba mwaka huu wa 2021. Ombi letu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi na kila anayehusika na kuguswa na azma yetu hii ili kusaidia ili kuweza kupeleka wanamichezo wetu katika mashindano hayo ya taifa ambayo ni hatua muhimu sana kuelekea kuiwakilisha nchi hapo baadaye katika mashindano ya kimataifa.
Special Olympics kama nilivyosema kwamba ni michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili. Michezo hii ilianzia nchini Marekani mwaka 1968 na ilianzishwa na familia ya marehemu Rais John F. Kennedy. Katika familia yao walikuwa na ndugu au mdogo wao mwenye ulemavu wa akili anaitwa Rosemary. Kwa hiyo wakaona sasa waanzishe michezo. Kwa kuanzia hapo ikawa imeenea dunia mzima. Kwa sasa hivi hapo ninavyoongea, nchi karibu 200 zinafanya hii programu ya Special Olympics. Katika Tanzania iliingia mwaka 1986 na ililetwa na ndugu Nyapule Madai. Nyapule Madai alipata nafasi kwenda kusoma chuo kikuu cha Minnesota kule Marekani kwa ufadhili wa Kennedy Foundation. Na baada ya kumaliza kule mafunzo akaambiwa rudi Tanzania ukaanzishe Special Olympics. Hapa ninapoongea saa hizi imeenea sasa Tanzania mzima pamoja na huku Zanzibar. Na huwezi kuendesha Special Olympics popote pale duniani, lazima upate accreditation kutoka kwa waanzilishi wale. Na sisi kila baada ya miaka 2 huwa tunapata accreditation. Kuna sifa fulani ambazo zimewekwa ili upate accreditation. Kwa hiyo kila baada ya miaka 2 tunapata accreditation. Kwa Tanzania tunayo accreditation ya kufanya Special Olympics Tanzania. Kuanzia mwaka huo ulivyoanzishwa mpaka saa hizi tushafanya michezo ya taifa ipatayo 13. Na mwaka huu mwezi wa 9 mtafanya michezo ya 14 kule Mwanza.
Kwa kutambua umuhimu wa watu wenye ulemavu na mahitaji maalum, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 ibara ya 88 kwenye sekta ya michezo inaeleza hivi, na naomba kunukuu: CCM itawatambua na kuwawezesha wanamichezo wenye ulemavu kupata fursa na haki ya kushiriki katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kwenye mipango ya miaka 5 ya chama na serikali imewekwa azimio maalum la kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum wanatambuliwa na wanapewa fursa ya kushiriki. Kwa hiyo mafunzo haya yaliyoko hapa yanayoendeshwa kwa siku 2 yatasaidia sana kuwaandaa vijana wetu. Ukweli ni kwamba michezo ya watu wenye ulemavu imeleta heshima kubwa sana Zanzibar ukilinganisha na michezo mingine ya Zanzibar ikiwemo futiboli. Wanamichezo wa watu wenye ulemavu wameleta medali nyingi zaidi za dhahabu kulikoni michezo mingine. Ndugu washiriki wa mafunzo, pia dira ya maendeleo ya Zanzibar, yani Zanzibar Development Vision ya miaka 30.
Inataka kuona ifikapo mwaka 2030, yani miaka 10 kutoka sasa, Zanzibar inapata medali 100 za kimataifa. Hii maana yake nini? Ina maana kwa wastani kila mwaka angalau tupate medali 10 katika mashindano ya kimataifa. Na maana yake zaidi nini? Ni kwamba vyama mbalimbali vya michezo ikiwemo Special Olympics wanatakiwa wajiandae katika mashindano ya ndani na baadaye mashindano ya nje ya nchi kwa ajili ya kuleta hizi medali. Kwa hiyo mafunzo haya yana mnasaba wa moja kwa moja na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya Zanzibar. Serikali kwa upande wake itaandaa mazingira mazuri ya kuwezesha kushiriki mashindano kama itajiridhisha kuwa wachezaji wetu wameandaliwa vyema. Tukijiridhisha wachezaji wamefikia viwango, ndani ya bajeti ya serikali tutatenga pesa kwa ajili ya kuwawezesha baadhi ya wachezaji kushiriki mashindano ya kimataifa. Ni gharama sana kuendesha mashindano. Kama wachezaji wetu wanaenda kutembea, hakuna haja ya kutumia pesa za umma, wakirudi wanarudi mikono mitupu. Lakini kama viwango vimefikia, mkurugenzi wa ufundi na mashindano, basi vijana wetu tutajitahidi kwa kutumia bajeti ya serikali na kwa wadau wengine kuwawezesha kutafuta nyenzo ili washiriki mashindano ya kimataifa. Mimi nimeenda Austria mwaka jana kwenye mkutano wa kimataifa wa watu wenye ulemavu, na katika ufunguzi, sherehe ya ufunguzi, watoto wenye ulemavu wa akili ndio waliofanya burudani ya uzinduzi ya kucheza yoga, wamefanya zile acrobats na vitendo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuwatumie vijana wetu hawa, tuwaendeleze. Hapa Zanzibar wako vijana, ukipigwa tu mziki mnawajua nyinyi, wanacheza. Badala ya kuwanyanyapaa na kuwakashifu na kuwadhalilisha, tuwaendeleze. Inawezekana. Nimeona kwa macho yangu Austria, kundi la vijana wenye ulemavu wa akili wamefanya live performance na watu wote kwenye jukwaa, zaidi ya watu 2000 wamesimama kuwapigia makofi vijana kwa burudani waliokuwa wametoa. Natoa wito kwa Special Olympics Tanzania na Special Olympics Zanzibar mshirikiane kwa pamoja katika maendeleo ya michezo na kwa vijana wetu kwa jumla. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunadumisha muungano wetu, kwa sababu tutakuwa ni wa kweli na ni wa wazi. Naomba sana tuendeleze huu ushirikiano. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba nitangaze kwamba mafunzo haya siku 2 kwa makocha hapa Zanzibar yamefunguliwa rasmi. Nawatakia kila laheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.